Tunaridhishana, sifai sipendezi, akaiona thamani yangu mimi. Ya nini nimtoe machozi wakati alinkataza kulia mie? Oh, unalia nayo na machozi, ni kweli una machungu mengi unayopitia. Usimlaumu alokutwa na ngozi, maana hujui alikoitoa. Mwenye moyo wa mapenzi ni huyu.
Aya, niambie nakusikia.
Rafiki, mimi nauza dawa, natoa huduma, siuzi kwanza, natoa huduma. Kama mtu ina changamoto na matatizo, unapata dawa hapa, kuna dawa aina tofauti mbalimbali kulingana na tatizo lako. Kwa hiyo mimi nasaidia, natoa huduma. Mimi ni daktari mfawisi, mganga mzuri katika mambo hayo, nimebobea.
Kwa hiyo Wamasai sasa hivi mkikutana na watu kila mtu atakuwa anaumwa, si ndio?
Nisikilize niwaambie, mimi na dawa aina mbalimbali. We hapo ilipo mwili ya binadamu naiona inaweza ikawa mzima, lakini mwili ya binadamu yote ni mbaya mbaya kama haitumii dawa na kinga. Kwa hiyo mimi nakwambia kitu moja, sawa? Mimi na dawa hapa inahusisha matatizo yote ya tumbo. Hii mwili mzima inasafisha. Na dawa hapa ambayo inatibu malaria sugu, UTI sugu inatibu. Nina dawa hapa ambayo inasaidia kwa kijana yeyote ile, kijana yeyote ile mwenye matatizo ya mshenee, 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 heshima ndani ya nyumba inatibia, inafanya kazi na mama yoyo inakuwa heshima ndani ya nyumba. Nina dawa, unaona hii unga, hii dawa iko vizuri sana, inafanyisha performance nzuri. Kasini hakuna usingizi, usingizi na kata, lakini na dawa moja nzuri kabisa ambayo kama una mtu unataka isitumie pombe, iache kufuta sigara, na dawa hiyo pia
Sasa kwa katika dawa zenu nyinyi na tunasema tu mapenzi, mnasema nguvu za kiume kwa sababu vijana wengi wapo kwenye hilo dimbo, si ndio? Na ndio wanashawishi kwenye njia hiyo. Kwa hiyo unataka kusema dawa zako ni za kweli, si ndio?
100% perfect kule ndani. Dawa naso na dawa zinafanya kazi nzuri kabisa. Wewe ikitaka unataka mapenzi yanasumbua, mapenzi yanafanya nini? Dawa nazo. Umetaka kabinti umekapenda vizuri, unaona kana kusumbua kona kona, na pia mimi nakupea dawa. Na dawa zangu hazina bei.
Sasa mimi na shida moja. Shida nayo. Kama mwana mwenzangu ngoja nikwambie. Nikwambie.
Hiyo dawa natibia. Na dawa unaona hii? Unaona hii dawa? Sawa.
Hiyo si ushanionyesha hiyo. Ulinionyesha mwanzo.
Hii dawa wewe utalipia 150,000.
Sasa na wewe kwenye 150,000 hapo mimi hapana. Hauwezi ukanipata.
Dawa 150,000 na unapata hiyo.
Unauza bei sana, yaani dawa gani unauza bei sana? Sasa sikia, kwa sababu nimekutana na wewe tegemea kukuona hapa. Ila bei zako ziko juu sana. Cha msingi andika namba.
Sasa wewe kweli nanunua kweli wewe mteja kweli?
Mimi nina shida, mimi sikwambia nina shida.
Mteja sasa mambo mengi sasa rafiki.
Andika namba.
Rafiki, rafiki, wewe rafiki inakuwaje hivyo? Sasa wewe unaamini simu kubwa hii unakosa 150,000. Unajua wewe una matatizo. Wewe natakiwa mimi nikupe dawa nzuri. Iende huko ikafanye danili upate performance. Sasa niambia. Mimi nakusaidia wewe sawa? Ili na mwingine umwambie, na mwingine umwambie, na mwingine umwambie, ili kesho na kesho kutwa muje kuwasaidia wengi.
Sasa Masai au Mzala, mbona ongea sana? Imeita hapo eh?
Hii naiona hapa.
Una machozi, ni kweli una machungu mengi unayopitia. Usimlaumu alokutwa na ngozi, maana hujui alikoitoa. Mwenye moyo wa mapenzi ni huyu nilokuwa naye, mwenye moyo wa mapenzi ni huyu yeye tunapendana. Mwenye moyo wa mapenzi ni huyu nilokuwa naye, mwenye moyo.
Wewe na wewe kuja kimya kimya ushanitishia. Kinyago ni chongacho kimenitishia mwenyewe.
Wewe tena mume wangu, leo naomba uniachie la matumizi, maana unaondokaga uachage hata la matumizi. Mi nimechoka.
Wewe mke wangu, wewe nishakwambia siku zote. Ukiona bado kuko kimya, jua sijapata. Na hata ungesikia yakilia mbwata afadhali. Kwa sababu wanasema maskini akipata yenyewe analia mbwata. Hata mimi hujasikia yakilia mbwata. Alafu bado najiuliza, ni bado ndo sijapata, tulia niende nipambane. Niweke mikeka hata 10. Si unaelewa? Mimi najua tutapata, you know?
Sasa mume wangu, we kila siku kubeti. Unaenda kubeti hupati chochote. Mume wangu, tafuta kazi ufanye na mimi nitambe mtaani. Nilinge nijue nina mwanaume. Kila siku unaenda kubeti hupati chochote. Maisha gani sasa hayo jamani? Mimi kila siku nikae nianze kusuka vichwa vya wanawake wenzangu ndio tupate hela ya kula jamani mume wangu.
Mke wangu, wewe unaelewa kila kitu. Si unaelewa? Mimi ninavyoenda kule na place mikeka, nina ndoto kubwa. Watu wanasema sijui ni ambition, you know? Ambition ni kubwa sana na nakupenda wewe, that's why sijawahi kukubeti. Kuna wengine wakipigwa wanaweka hadi wake zao wanaliwa. Yaani wewe unaenda unaliwa na mkeka unaliwa. Kwa hiyo unakuwa nimeliwa mara mbili. Unaona? Huo ni ufuara. Kwa hiyo mimi ninavyokupenda nikasema nina ambition kubwa na wewe. Tukipiga jackpot moja, wewe utoki ndani unakula unakuwa unalia ndani kama funza.
Jackpot yenyewe nyeo. Jackpot gani unaoisemea wewe humu ndani hatuna hata matpot?
Huu mtaa wote naweza nikaununua mimi. Wanafiki wakafungwa mdomo. Sio, unaelewa? Hapo nitakuwa ni tajiri kashaija.
Ila moyo shapenda, ukweli kasoro kuna wewe uliumbwa Ijumaa.
Yaani ningejua kama nakuja kuolewa na mwanaume kama wewe, nisingeolewa kwa kweli. Nitafanya nini sasa? Na ushanioa ndoa zenyewe za Kikristo. Hapa kutengana mpaka kifo. Nachokuombea tu mume wangu, ukifika kule Mungu akubariki, upate chochote kitu, uniletee bibi yako.
Safi. Hayo ndo maneno. Mwingine ni ufara, wewe ndo mke wangu. Si unaelewa? Hata nikipata mkeka hivi, tukapata mira, tunaenda kwa Mbappe live, unamuona live. Wewe kwanza mzuri, kaone kenyewe kazuri keusi kama kasokwe. Cha ufuere. Wewe nitakufa na unanijua vizuri. Wow, I love you. Wewe nikurushie busu daka. Mwah.
Mi Masai wa pori shamba, ila menipenda. Asiri yangu siwezi kata, nami nishapenda.
Angwe sungu zangu na wanae, ongalia vishogo sungu zangu na wanae, kama melalia vishogo nini uye na kwetu we, angwe nkagule tandiko nini uye na kaya e, mame nkagule tandiko sungu zangu na wanae, mame nkagule tandiko sungu zangu na wanae, walia vishogo nini
Mama, shikamoo.
uye. We mrudi hapa, nenda pale. Naona sasa binti yangu umekuwa, unaweza kutoka na kwenda kujitafutia kipato. Haya sasa, naomba unipe hilo salio ulilolipata na uniambie ulikuwa na nani.
Amna mama, sikwenda kutafuta salio, nilitoka mara moja nienda kukutana na rafiki yangu.
Kwa nini wakati unatoka hujaaga? Kwa hiyo sasa hivi umeota mapembe, una uwezo wa kujiamulia kufanya unachokitaka wewe, uende na urudi, ni sawa tu.
Hapana, niliona hamna umuhimu wa kukuaga kwa sababu nilijua nawahi kurudi, ndio maana nikashindwa kukuaga mama yangu.
Oh. Sikiliza nikwambie tena, unisikilize kwa makini. Nitamwambia babako kila kitu kinachoendelea, maana inavyoonekana wewe unataka ndoa, kuozesha utoke huko.
Hapana mama, usimwambie baba, naomba unisamehe mamangu, sitorudia tena, nitakuwa natoa taarifa.
Nitamwambia babako kila kitu.
Usimwambie baba. Mama, usimwambie baba, naomba nisamehe. Sitarudia tena mama.
Utakuja kutuletea maradhi. Ni bora ulete mimba uhangaike nayo, lakini sio kuniletea mimi magonjwa humu ndani. Niache kufanya shughuli zangu ni kuhangaikia kuuguza wewe. Hicho kitu sio cha kweli. Na kitu usichokijua, mtoto mjinga ni wa mama yake. Hutaniingiza katika huo mkumbo hata siku moja.
Nisamehe tu mama.
Kelele wewe! Sitaki kusikia neno lako la msamaha.
Mama, nitakuwa nakuaga mama.
Kelele huko.
Mama, nisamehe.
Pita. Huyu mtoto anataka kunichezea. Hawezi kunifanya baadaye mimi nije kuonekana ni mama mpuuzi na mpumbavu. Nitahakikisha ananyooka. Shenzi kabisa.
Ndugu yangu, zamani nakumbuka nilipokuwa naweka mikeka na watandikia mikeka wageni, ilikuwa inakaa ichaniki. Yaani huu mkeka ndo unichanie mechi moja tu. Au ndo maana mke wangu kanishauri mimi niachane na hivi vitu. Inawezekana kila siku mimi nakosa, sasa mimi nitapata.
Yaani ndugu yangu, ndio maana kwamba hii nafasi sio ya kwako, nafasi yetu sisi. Wewe uwezekani mechi moja inashindwa kutiki. Afu dakika za mwisho, wewe unaionaje hii? Sasa hizi tuachie sisi.
Au wewe unajuana nyie mnajuana na watu wa kule,
Ndugu yangu mimi simjui hata huyu mmoja. Yaani katika wale watu wote wanayefanya hizo kazi simjui hata mmoja. Kwanza wao wanaongea Kihindi, mimi naongea Kitanzania, tunaelewana vipi hapo? Sijui hata lugha moja ya kigeni.
au kuna mchawi ndani yetu? Inawezekana kila siku wewe unapata, mimi nafeli. Inawezekanaje?
Sasa sikiliza. Katika hela yangu mimi nitakupa wewe kidogo. Sisi tunaelewana?
Uwe kidogo useme unanipatia kidogo kwa masharti gani? Nisije nikayavaga hapa ukanifanyia ufala au unaofanyia wengine.
Sasa mimi nitakufanya nini? Nimekwambia nitakupa kidogo. Kama hutaki sawa.
Ah, nisubiri basi na wewe acha ufala.
Halima, cha kwanza kabisa naomba nisamehe kwa sababu sikukujali kipindi kile ulivyokuwa na matatizo yako.
Unanifurahisha sana. Alafu zamani mimi nilikuwa najipendekeza sana kwako, lakini ulikuwa huoni thamani yangu mbuzi. Yaani kama ulikuwa unioni vile, unanipita nikikupata kama unioni. Shangaa, unajua mbuzi, mapenzi ni ajabu sana. Mimi kipindi nakupenda wewe ulikuwa hata uoni. Sasa hivi nisha move on, ndio unaanza kujisogeza. Kifupi mimi sasa hivi sikupendi na nishapata mtu kumheshimu na ambaye nimempatia moyo wangu.
Kumbuka neno langu la kwanza kabisa, nimekwambia kitu cha maana.
Usinishike.
Okay, sawa. Halima, mimi najua umepitia mangapi, lakini mimi mwenyewe sitoshe, nilikuwa nisielewi. Halima, mimi nakupenda Halima. Sasa mimi nataka nikuulize, wewe yule Masai yule atakupa nini zaidi? Labda na wewe tuje uvae mishuka.
Haujui Masai ndio kafanya mimi mpaka sasa hivi niko hivi, mpaka wewe sasa hivi unanitamani mimi. Masai ndio anayenisababisha mimi napendeza.
Nisamehe kwa hilo.
Hauna hadhi ya kuwa na mimi. Kama nyuma ulikuwa huoni thamani yangu, hata sasa hivi hata hauwezi kuiona thamani yangu. Utanichezea na utanipotezea muda.
Nisikilize.
Na haraka nataka niondoke.
Ina maana ukujua nitaumia, ina maana ukujua nitalia.
Kwa umekubali kuwa na Masai, si ndio?
Tenda wema. Hii ndo faida ya mimi kufanya usamaria wema, na ikifika mwisho nitashindwa kuvumilia, nitapandisha moli, nitapandisha moli, nitapandisha moli ya Kimasai, na hakuna mtu yeyote itasuia, hakuna mtu yeyote itasuia.